Hello, mambo vipi? Karibu tena SpecyDecorations. Leo nimewaletea somo la kutengeneza karanga za mayai nzuri, laini, yani very sweet. Kama unavyoziona hapo, ni rahisi sana, usiogope. Kama ni mara yako ya kwanza, usisite kusubscribe, kushare na kulike video zetu. Okay. Hatua ya kwanza, unatakiwa kuwa na karanga. Kama unavyoziona hapo, mimi nina karanga zangu, lakini hizo karanga zimechanganyika. Kuna karanga mbaya na kuna karanga nzuri ambazo zitafaa kwa ajili ya karanga zako za mayai. Hapo hatua ya pili ni kutenganisha. Hakikisha unatenganisha karanga zako nzuri na hizo mbovu, kwa sababu hizo karanga mbovu zitasababisha karanga yako isiwe nzuri na isiwe na muonekano mzuri. Hakikisha unapata muda wa kuchambua karanga yako, na yote hiyo ni kusababisha karanga zako zile mbaya kama hizo hapo zisichanganyike na karanga nzuri, kupelekea muonekano wa karanga zako kawa mbaya. Ukishatenga karanga zako zitakuwa na muonekano mzuri kama huo hapo. Muonekano wa karanga zako utakuwa ni mzuri. Okay, hatua ya pili, unapaswa kuwa na mayai mawili. Kulingana na karanga zangu mimi nimeandaa mayai mawili, japo sio lazima. Unaweza ukawa na karanga nyingi zaidi, hivyo unaweza ukaweka mayai mengi zaidi. Mimi nitatumia mayai mawili, lakini katika mayai yangu mawili nitaweka sukari vijiko 5. Nimefanya hivyo kwa sababu nataka kutengeneza karanga nzuri ambayo nitaila mwenyewe, ila karanga hii ni nzuri zaidi kwa biashara. Kwa wale ambao wanauliza wataziuza wapi, unaweza ukatengeneza karanga za namna hii pia ukaanza kuzisambaza madukani. Na mara nyingi karanga za namna hii zinawekewa kwenye package zile za shilingi 500. Kwa hiyo unaweza ukaziuza kwa 500 au unaweza ukatengeneza kwa ubora mkubwa zaidi na ukaziuza kwa shilingi 1000 kila packet. Okay, nimeweka vijiko 5 vya sukari kwenye mayai mawili kisha nitakoroga. Hakikisha unakoroga sana kwa sababu sukari isipochanganyika vizuri na mayai haiwezi kuwa nzuri. Baada ya kukoroga vizuri na nimehakikisha kabisa sukari imeyeyuka kwenye mayai, nitaweka vanila. Vanila inakata harufu kwa wale waliowahi kutengeneza huo mchanganyiko wa mayai na sukari, inatoa harufu ambayo sio nzuri sana, hainukii. Kwa hiyo nimetumia vanila. Vanila nimeipenda, unaweza ukatumia ladha yoyote, strawberry, limao, ni wewe tu, lakini mimi kwa leo nimetumia vanila. Baada ya hapo nitaweka unga wa ngano vijiko 2 tu, huo ni unga wa kawaida. Unga wa ngano vijiko 2, then nitakoroga vizuri. Leo nawafundisha namna nyepesi, lakini katika video nyingine nitawaelekezeni namna nzuri zaidi ya hii hapa. Baada ya kuhakikisha mkorogo wangu umekuwa mzuri na umechanganyika vizuri kama huo hapo, na umekuwa mlaini, hapo nitaanza kuchanganya kwenye karanga. Sasa katika kuchanganya kwenye karanga, kila mtu ana uchanganyaji wake, lakini mimi huwa naanza kuchanganya huo mchanganyiko wangu kwanza na karanga. Nikishachanganya hivyo, then naanza kuweka unga taratibu taratibu mpaka pale nitakapoona sasa karanga zangu zimechambuka. Usiwe mvivu, aka ni ka process kagumu kidogo, lakini hapa ndo kwenye matokeo. Kwa hapo kama ni karanga ya biashara, kwa hapo inaweza ikawa imetosha, lakini kwa kuwa karanga yangu nataka kutengeneza nzuri zaidi, nitaweka mkorogo wangu wote.
Nitaweka wote. Hiyo hatua ya hapa ni ngumu kidogo, unapaswa kuwa mvumilivu ili karanga zako ziweze kuchambuka. Nitaanza kuweka unga na kukoroga. Nitaweka unga na kukoroga na nitafanya hivyo mpaka karanga zangu zitakapoanza kuchambuka na mwisho zitachambuka kabisa, itaachana, yani itakuwa moja moja. Ni process ngumu, kwa hiyo usikate tamaa, okay? Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kushare, kulike video zetu, na vile vile kama una swali unaweza ukauliza na tukakujibu vizuri kabisa. Usichoke, koroga vizuri na koroga hapo, lazima ukoroge kwa muda mrefu sana mpaka uhakikishe huo mchanganyiko wako umechanganyika vizuri, lakini vile vile endelea kuongeza unga mpaka pale karanga zetu zitakapoanza kuchambuka moja moja. Kama wewe unajua kutengeneza ubuyu ule wa Zanzibar, hii process kwako sio ngeni. Kwa hiyo hakikisha unachanganya unga na karanga mpaka itakapokuwa moja moja kama hapo unavyoona. Mimi hapo tayari nishamaliza, na mpaka hapo utakuwa umeshamaliza process ndefu sana ya karanga. Umeona kuna baadhi zinakuwa bado zimeshikana, kwa hiyo unaweza ukaziachanisha kwa mkono, lakini kama unavyoona karanga yangu tayari iko vizuri na hata ukiirusha inaruka, haijashikana. Ni rahisi sana, haina complications zozote za ajabu, na karanga yako inakuwa vizuri zaidi. Karanga hii unaweza ukaenda hata kuiuza kwenye masupermarket, unaweza ukapeleka kule oda na wakawa wanakupa hiyo tenda, kwa hiyo usiogope. Hatua ya mwisho ni kuchoma karanga yako katika mafuta. Sasa katika uchomaji hapa, hakikisha unaweka moto wa kati, usiweke moto mkali sana au usiweke moto mpole sana, kwa sababu itafyonza mafuta na pia karanga itaanza kuachana, yani zitakuwa hazijashikana vizuri. Baada ya kuchemka na nimehakikisha kabisa imeiva, hapo nasubiri rangi iwe ya brown. Nadhani unaelewa. Ikiwa brown itaashiria kwamba karanga yangu mpaka ya ndani itakuwa imechemka vizuri na iko tayari. Kama nilivyowaambia, moto ni wakati, usiweke moto mkali kwa sababu karanga yako itababuka au itaungua kabla ya kuiva. Karanga yangu ndiyo hiyo hapo, na hiyo ndio final look yangu ya karanga yangu ambayo ni nzuri sana. Kama unavyoona haijashikana na karanga iko moja moja. Unaweza ukaifanyia packaging ya 500 au ya 1000, ni wewe tu na jinsi unavyopenda. Na hizi ndizo karanga zangu, ni nzuri, hata ukionja mdomoni zina ladha nzuri, ni laini sana na ladha ya vanila kwa mbali. Kama umezipenda video zetu, na kusisitiza tena, usisahau kusubscribe, usisahau kushare na kulike video zetu. Ni SpecyDecorations kama kawaida, karibu sana.